Nasonga na familia, kwa sababu kwenye familia ndipo chanzo cha baraka. Kwenye familia ndio panaweza kuwa chanzo cha mgogoro. Mwenye mdomo mmoja aseme amina. Alafu muulize jirani yako kama umeolewa, mwambie we familia yako imekaaje? Muulize tu pole pole. Unajua hajaolewa. Tena kama hajaolewa ana muda mzuri wa kufanya maandalizi. Kama hajaoa ana muda mzuri. Unajua, msikiliza niwaambie. Mtu akiwa binti huwa anafikiri, au akiwa kijana, kwamba akiolewa ndio mwisho wa majaribu. Si wengi huwa mnawaza hivyo? Kiasi kwamba akimwona aliyeolewa anajua kwamba huyo ameukata. Mimi sipingani na agizo la Mungu la kuoa na kuolewa, liko pale pale. Lakini kwambie, omba Mungu, fanya maandalizi. Nilikuwa na binti mmoja ambaye niliishi naye, na nashukuru Mungu amenipa neema, hata kama ni mtu ambaye ananisaidia kazi, sio wa kutoka tumboni. Ukifika nyumbani kwangu hutajua kama huyu sio, naishi nao tu kama mtoto, na wengi wao nimewafanyia harusi. Nakaa nao na sina hakika kama kuna binti yote amepita kwangu asipate mwanaume wa kumuoa. Mpaka wapagani wao wanasema tufanyeje? Yaani binti yangu aende kwa mama mchungaji, kwa sababu najua akishaenda pale basi tayari ataukata. Ina maana ataolewa. Na nimeoza wengi, sijisifu, lakini nampa Bwana utukufu. Sasa nikakaa na binti mmoja, nilikaa naye takriban miaka isiyopungua 5, kama ilipungua labda ni mwezi mmoja hivi au miwili. Tena hiyo ni ile ya kumwacha pumzika na kwenda kuolewa. Bado alitoka kwenda kuolewa akatokea nyumbani kwangu. Sasa wakati tukiwa tunaongea na yule binti akasema, unajua mama, kwenye ujana, kwenye ubinti kuna changamoto nyingi. Nikamwambia na mimi nimezipitia mwanangu, vumilia. Akasema yani kuna changamoto, yani mimi naona kwamba mtu akiolewa anapata raha sana. Nikamwambia ukibahatisha ndoa ni paradiso ndogo duniani, lakini ukikosea ni jehanamu ndogo duniani. Yaani unaanza tu mazoezi ya jehanamu mapema mapema, bado uko hapa hapa duniani. Leo kuna watu familia zao ndoa zimegeuka kuwa ndoano. Yaani zimegeuka kuwa miiba. Ndio maana utaona wachungaji mtakuwa mashahidi. Tulikuwa na wachungaji siku ya kwanza, hebu wachungaji inueni mikono. Kumbe mmo. Utashangaa familia moja wanakuja mbali mbali. Hivi hatujiulizi, atatangulia mwanaume peke yake na mwanamke anakuja na mimba yake na watoto wake, anakuja peke yake. Hivi hizi familia zinakaaje? Kwa nini wasije wameongozana hawa watu? Kwani nani amewatenga? Au sheria iko wapi kanisani kwamba hawaruhusiwi kuja wameongozana? Unakuta hii familia ilishaingiliwa dosari. Hapa nimeuliza maswali na nitaendelea kuuliza maswali. Shida inakuwa ni nini? Yaani mtu unakuta hapa kila mtu atajitahidi kujiosha. Natimiza wajibu wangu, sijui kumtii, sijui kumhudumia, sijui, lakini ukweli ni kwamba Mungu ni shahidi, wengine hawahudumii familia zao. Miungurumo imeanza. Hawahudumii familia zao. Unakuta mwingine alishamfanya mke wake kuwa ka kiwanda kadogo kama matofali. Kila mwaka anafyatua. Mwaka unaokuja anafyatua. Yaani mpaka huyu mwanamke anazeeka mapema kabla ya wakati wake. Unamzalisha na kumsaidia, humsaidii. Sijaona siku hizi, sioni. Jamani, familia nimekwambia inaanza na watu wawili. Watoto wanatokana na familia ya watu wawili. Unaona? Lakini mara chache sana kukuta baba amebebelea katoto anakuja kanako kanisani, anafurahia familia yake. Mungu yu mwema, ametenda, amebeba katoto. Hiyo biashara haipo.
Utamwona mama na mimba na kengine kaliko wahishwa kako mgongoni na kale kengine kashindie kameshikiliwa mkono. Wanakuja kanisani tena mbali mbali, halafu na Biblia amebebeshwa. Utakuja na Biblia yangu, ofisa ametangulia mikono mitupu, anasubiri na Biblia aletewe. Kwani uongo? Yaani hata kubeba Biblia tu shughuli. Lakini hapa tuambizana na kuihudumia, kuhakikisha familia yangu, sijui kuhakikisha. Unamvalisha mke wako mara ngapi kwa siku, kwa mwaka? Eh? Utasema mara nyingi hapa. Ehe. Yaani leo unajua, ngoja nikwambie, nimesema hivi, kwenye familia ndio chanzo cha baraka, kwa sababu kwenye familia ndio Mungu alitamka baraka. Kwa hiyo kama nyumbani kwako baraka hazipo, familia haiko vizuri, nakwambia hakuna cha huduma, hakuna cha baraka kanisani. Sasa ndoa nyingi leo zinakuwa na shida, ndio maana hata baraka hazionekani. Mtu atakuja arukeruke hapa, arukeruke hapa, kumbe nyumbani kwake wanaishi mzungu 4, mzungu wa 4. So ulikuwa unatoroka darasa la Kiingereza. Kwa hiyo tunajikuta baraka hazionekani, kwa sababu mwanzo wa baraka sio huduma, mwanzo wa baraka ni kwenye familia. Niligusia jana kidogo nikakupa na mfano kwa wale waliokuja kunishtaki. Mtu anafikiri kwamba kama ndoa kwenye familia imekorogeka. Nakwambia hivi, siku moja iliwahi kutokea. Sasa kwa sababu tuna watoto sitasema mambo mengi. Nasema hivi, nilikuwa kwa mchungaji mmoja, kwa baba yangu. Sasa siku hiyo tukaamka asubuhi. Wakati nilikuwa binti, nashukuru Mungu kwamba miaka hiyo tulikuwa na msimamo, sio mabinti wa leo. Mabinti mpo? Iweni na misimamo tu, Mungu awasaidie. Aliamka yule mtumishi ananiambia, Monica, Monica. Nikamwambia baba, na abe baba. Unasemaje babangu? Akasema ilikuwa ni Jumapili asubuhi. Leo mimi sihubiri. Naambiwa mtoto, naambiwa binti. Sikuthubutu kuzungumza hilo neno. Sasa hivi ona nashuhudia kwa sababu nishakuwa mtu mzima, kwanza hata haumjui. Si kawaida yangu mimi kusema matatizo ya watu. Piga garagaza mimi sisemi. Kwa sababu Mungu amenipa kifua, amenipa kuchunga watu. Moja ya sifa za utumishi ni kutunza siri za watu. Maana wengine wana mambo nyeti, hutakiwi kuyasema. Ananiambia mama, leo mimi sihubiri. Sasa mimi ninashangaa. Akasema tafuta mhubiri. Mimi naambiwa nitafuta mhubiri. Mimi ni binti, sio mzee wa kanisa, sio cheo chochote kanisani. Wazee wa kanisa wapo, mashemasi wapo, viongozi wa idara wapo. Naambiwa mimi nikatafute mhubiri. Namtoa wapi asubuhi hiyo? Na miaka hiyo hapakuwa hata na simu. Alizungumza maneno yule baba, naomba nisiwaambie, sikwambii. Akaongea, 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 na kweli amekasirika. Nasikitika kusema kwamba baadaye utumishi ulimshinda, lakini mwanzo familia. Ashukuriwe Mungu, wakati akiwa anaongea hivyo amepanda amepanda kidogo, akaja mama wa makamu miaka hiyo, mzee wa kanisa. Alipofika tu akamwambia maneno yale yale aliyoniambia, akasema leo mimi sihubiri. Kulikoni? Kwambia baba tulia, acha kuongea maneno hayo, acha. Basi nikashukuru kwa sababu yule mama na yeye Mungu alikuwa amempa hekima, wakakaa wakaongea. Mimi sikutaka hata kusikiliza vya baba, sikutaka hata, yani akawa maneno yale yameshanitosha, sikuwa na shida tena.
Familia ikiwa na shida, hakuna cha uzee wa kanisa, hakuna cha ushemasi, hakuna cha utumishi wowote, wala hakuna cha uimbaji. Vinginevyo utatuletea maigizo na usanii. Utapiga garagaza hapa, hakuna kitu. Familia. Nimekwambia Mungu alipoumba familia, alipotengeneza familia, alitoa wajibu na majukumu kwa kila mmoja. Sasa kazi iliyopo au kazi tulionayo ni kila mtu kukaa katika majukumu yake, kukaa kwenye eneo lake. Halo? Halo? Hivi mchokozi na mwanzilishi wa familia huwa ni nani? Abe? Abe? Haya, ngoja niwaulize mlioolewa. Wewe na mume wako nani alimwanza mwenzake? Akalianzisha. Ndio maana mimi huwa sasa hapa hata nani mke wako amekuja hapa? Nitoe kwa mfano kamoja. Nani mke wako amekuja? Yuko wapi? Mbona hausemi nani anakunyang'anya mke wako? Yuko wapi mchungaji Stani wapi? Yaani mimi napiga kelele hivyo umekaa. Weka vitabu vyako basi. Watu wa kizazi cha leo ni shida. Simama kusimama. Sikiliza. Siku zote unaposimama na mtu wa jinsia yako tofauti, hakikisha kama ni mwanamke hukai kushoto kwake. Naelewa hilo nalo. Sio mbaya nikiwaambia na hilo nalo. Wala usipige ukapiga picha na mume asiye wako na mtu wa jinsia tofauti na wewe, halafu ukakaa kushoto kwake. Hiyo biashara haipo. Kaa kulia kwake. Na wewe baba usiweke mwanamke kushoto, hata kama mnapiga picha. Na kwa nini mpige picha wawili? Akae kulia kwako. Sawa eh? Lakini huyu ni mtoto, naweza kukaa popote. Mwaka 80. Mtoto wangu tena sijui wangapi. Haya. Ndio maana mwanamume akapewa nafasi ya kichwa cha mke wake. Nimekwambia mwanzilishi wa familia. Tuko kwenye somo la familia. Hello? Nitaenda nalo tutakapoishia hapo hapo. Unanielewa eh? Silile la nani tuliliacha barabarani. Sijasoma majukumu ya mzee wa kanisa, ya shemasi, ya viongozi wa idara. Ndio maana kunakuwa na miingiliano na kugongana vichwa. Eti mwenyekiti wa CGM na yeye anataka awe na sauti. Nani alikwambia? Acha hiyo tabia mara moja. Naomba kaniletee mke wako. Sijui alienda hivyo siku hiyo. Yaani uende kama ulivyoenda siku ile. Unaona eh? Alifika tu na kushika mkono, hakuongea. Yaani unataka kuniambia hukuongea chochote? Tafadhali. Ngoja. Ngoja. Yaani ulifika tu ukashika mkono, si ndio? Ongea ulivyoongea. Mama, rudi ukakae pale akufuate. Ulifika na kumshika mkono. Ongea ulivyoongea. Ngoja nisogee nisikie neno la kwanza uliloanza nalo. Ehe, ngoja nikupe maiki. Ulipomfikia huyo mtoto wa watu aliyekubabaisha kuliko wanawake wote duniani. Wakati ule, sio sasa hivi. Wewe ongea tu kwa lugha hiyo.
Simama twende.
Wewe. Yaani mama, kama ni mimi nisingesimama. Ehe. Mama amegoma. Mama amegoma. Ehe. Unamtoaje mtoto wa watu mpaka ukamzidi akili, akakubali kuacha wazazi wake akakufuata wewe?
Ani nakupenda hani.
Sijui walikuwa wanatembea hivyo. Na wakati Biblia ina maandiko hapo, mwendo wa mtu pamoja na msichana, sijui tuyasome. Hebu sijui tuyasome. Yaani leo mtu ana act.
Mwalimu anafundisha kumbe hayaingii.
Sasa haya mwendo nikiyaingiza hapa, lakini wacha tu twende. Fungua kitabu cha Mithali sura ya 30. Tuusome tu, pengine nitauzungumzia baadaye. Mithali sura ya 30 mstari wa 18 na wa 19. Hebu naomba usome.
Manne nisiyoyafahamu: mwendo wa tai katika hewa, na mwendo wa nyoka juu ya mwamba, mwendo wa merikebu katikati ya bahari, na mwendo wa mtu pamoja na msichana.
Ndio. 1, 2, 2, 3. Haya. Naomba. Ehe. Ndio, naomba niulize swali. Sasa mimi naomba niwaulize, kati yenu nyinyi nani alianza kumchokoza mwenzake?
Mimi.
Wewe ndio ulianza kumchokoza. Ni kitu gani kilikuvutia kwake mpaka ukamfuata?
Ndio. Kimojawapo au mengi.
Wewe utakavyoniambia nini kilikuvutia mpaka ukamfuata?
Uzuri wake.
Wewe mwanamke, tafuta kwa nini mume wako alikupenda. Si mnaenda mnafanya makosa tu, mwisho mnaanza kujikoboa kama nyoka. Wakati alikupenda pengine weusi wako ndio ulimvutia. Hapo nimechomekea. Wakati nasoma nilikuwa nachukua nini? Wakati nachukua bachelor, nilikuwa na lecturer mmoja alikuwa anapenda kusema, anakufundisha akiona kitu cha muhimu anakwambia hapo nimechomekea. Yaani ina maana hakikuwa kiko nje ya pale, lakini kinaweza kikakusaidia. Kwa mimi nimechomekea. Aha. Sawa. Sikiliza, familia inapoanza, huyu anaenda anamchokoza huyu. Unaelewa eh? Unanisikia mpendwa? Mama, kwa nini ulimpenda huyu? Wote mnanidanganya hapa. Eti kila mtu uzuri wake. Ehe. Huyu anaenda anamtafuta huyu, shika mke wako. Akisha kumtafuta huyu, walikuwa wangapi? Tutasoma maandiko. Baadaye nendeni sasa mtafute watoto wenu sasa. Nimesema ni mwanzo wa safari ya maisha. Nenda mkatafute watoto wenu sasa. Wewe uanze kutembea, baba kichwa mbele, halafu mwanamke anakufuata na watoto waanze kufuata. Huwa nafananisha mwanaume ni kama uchukue kichwa cha treni. Nashukuru kwamba hapa treni huwa zinapita eh. Kuna ile engine ile, si ndio wapendwa? Inaenda inafunga behewa la kwanza. Anafunga mwanamke behewa la kwanza. Halafu yanakuja mengine watoto, si ndio jamani? Ile familia tayari inaanza inaanza safari ya maisha. Na ashukuriwe Mungu, hapo hakutoa kipimo, kila mtu azae tani yake, hata kama ni 100, ruksa. Watu wanashangaa. Kuna tiba zingine mtu ataambiwa 2 mara 3, sijui ngapi, dozi ya siku 5. Kwenye ndoa haijawekwa dozi. Utanielewa baadaye. Walioelewa wanacheka. Ehe. Yaani mtu azae tani yake. Sina nyinyi nimeambia mna watoto wangapi? Wangapi? Mama msaidie, wa baba waga wanasahau. Wako 7. Huwa wanasahau. Niliwahi kuuliza baba mmoja akaniambia, "Unajua una watoto wangapi?" Ah, eti mama, hivi tuna watoto wangapi? Yaani hata haelewi, amesahau hata idadi ya watoto wake. Kwa Amka wewe, maana hawa hawanielewi. Haya, simama hivi, angalia hivi. Ehe, mama nyuma ambaye ndio mke hapo, we mtoto wa kwanza njoo hapo, naomba na mwingine aunge hapo wa pili nini. Haiza kutembea sasa. Safari ya maisha hiyo, wengine wanazaa kila mwaka bahati yao, wengine wanazaa baada ya miaka miwili, tayari ile inaanza kuwa nini? Inaanza kuwa familia. Na kwa sababu mpango wa Mungu kwenye familia, anapatikana na kijana mwingine anakuja anachomoa kwenye hiyo familia, anaenda na yeye kutengeneza nini? Anakuja na mwingine anachomoa. Kama ni kijana naye anatoka anaenda anachomoa, analeta, tayari familia zinaendelea. Ndini mkakae. CGA anachomoa na yeye. WWI anachomolewa na yeye. Unaona wapendwa? Kwa nimesema kwamba kwenye familia kila mtu ana wajibu. Leo familia nyingi mnacheka basi mnabakiza akiba. Kwenye familia nyingi leo kunakuwa na shida kwa sababu ya watu kutokukaa katika nafasi zao. Wangapi wamecheza mpira hapa? Mimi nilikuwa mwana michezo mingi tu. Utakuta mcheza mpira amebandikwa namba yake mgongoni, si ndio? Ili acheze kwenye nini? Kwenye namba yake, kuepusha migongano. Akitoka yule namba 1 akaenda kucheza namba 9 au namba 9 akaja kwenye namba 1, mtafungwa magoli, kila mtu atatoka nayo matano. Kwa sababu mtu amekaa kwenye nafasi sio ya kwake. Unaona? Kwa Mungu akamweka kila mtu kwenye nafasi yake. Waefeso sura ya 5. Hebu tuangalie kichwa au baba ana majukumu gani kwenye familia. Twende andiko unalolijua Waefeso. Waefeso sura ya 5.
Watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Tuendelee.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo.
Twende 25, nataka hapo kwanza. Tanzia chini niende juu.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Imewapasa wanaume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza, kama Kristo naye alivyolitendea kanisa.
Anavyotutendea. Twende.
Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe.
Mtume Paulo, wajibu wa mme ambaye ni kichwa, wajibu wa baba ambaye ni kichwa. Ukiangalia katika hali ya kawaida, kichwa kimebeba mambo mengi. Kichwa kina macho. Kichwa, kwenye kichwa kuna pua. Kwenye kichwa kuna mdomo. Kwenye kichwa kuna masikio. Kwenye kichwa kuna ubongo. Kwenye kichwa Kuna uso. Uso ukionyesha muonekano. Kuna ubongo, zile aina tatu. Hivi mwanadamu ana ubongo aina ngapi? Wangapi wanasema tatu? Mmefeli mtihani. Mwanadamu ana aina nne za ubongo. Hapa kichwani kuna ubongo huu wa mbele unaitwaje? Jamani, yaani kila kitu niseme, mlitoka shuleni mwaka gani? Alijitoa. Halo? Wangapi wamezaa? Wewe? Haya, okay, acha hiyo. Nani alishawahi, niwaulize wanaume, kufunga na kuomba kumuombea mke wake akiwa mjamzito ili Mungu amsaidie? Mkono juu. Unafunga na kuomba, unamuombea ajifungue salama. Mkono umeshuka? Wewe.